Without much ado, ladies and gentlemen, Nakuru, Churchill Show family, are you ready? I can't hear. Are you ready? Are you ready? It doesn't sound. Are you ready for the only MCA? Show your love for the very talented, amazing MCA Tricky. What, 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 what?
Yo, see ya. Told you.
What? What? Pale, twende pale, twende.
Shut up, shut up, shut up, shut up.
Nakuru!
Get a youth and you hustle in the street and no joke
Nakuru!
What Nakuru?
thing, telephone ring, telebase thing, and no play thing, and the food thing, and
Weka mkono moja juu twende.
What, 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 what?
the house thing, and the clothes thing, for the clothes pin. Rambo Colombo, no for the cash for the mango, no go shuffle we a
Wewe uruki bwana. Wewe uruki.
What?
do it in a one go.
Karibia hapo.
For me banana you can't see no mango. Get it? Mango, and no so the thing go.
Huh?
Portmore, we no go over the limbo. Lean and no power thing straight we a swing go.
Yes.
For me banana you can't see no
Kata hiyo.
Niko nyuma, niko nyuma.
mango.
Ah, kuna kitu nanisaidia na Nakuru! Geuka kitu kiambia Tricky sana.
Tricky sana.
Toka hapa hata hatukuoni.
Awesome.
Sasa nisalimie watu wangu wa Nakuru. Mko aje lakini? Mko poa kabisa?
Yeah.
Na hawa watu wameng'ara ndani.
Sana.
Aya, huyu aliachwa wapi na wenzake wakienda Mombasa holiday? Halo? Hasikii Kiswahili? Tafute mkalimani. Halo? Mliona wale watu wenye walitenganishwa wakiwa watoto na wamepatana sahi? Mmewasikia hiyo story? Hey brother, me you brothers. Hey, brothers in Christ. You good? Najua aliachwa wapi huyu akienda. Unajua wazungu wako huko Mombasa saa hii. Wazungu wanatubebaga aje? Wanatokaga kuwa huko na nguo, wakifika Mombasa wanatoa. Unawapata huko wakionyeshana naked truth huko. Hawa. Halafu kitu wananishangazanga nayo, hawajui ku make decisions. Ushajiuliza, ushaijua wazungu kwa hizo miaka zote hawajai make decision ya kati ya mdomo na pua ni gani wanafaa kuongea nayo. Wanapiganga tu kolabo hivi. Jambo Nakuru. Jambo Nakuru. Hakuna marara. Si waamue kama ni kupiga mdomo wapige kama Atwoli. Kama ni mapua wapige na mapua, kwani iko nini? Kata kama ni mapua ina shida. Wakakuja wakatucolonize huku, hakuna kitu walitusaidia nayo. Na kaka hivi najiuliza hata mzungu mmoja si angejitolea aoe nyanyangu. Sasa ningekuwa Nakuru ya Canada. Kitu kama hivi, sasa ningekuwa navurumisha kizungu ya mapua hapa. Lakini uko regular mgeumia ningekuwa naongea na mapua. Na maliza show nikiwa mzungu, naenda hapa nje nachukua taxi ya mzungu mwenzangu namwambia drop me at Cape Town. Ananifikisha pale Kaptembwa. Watu walikuja hawakutusaidia kabisa. Saa zingine wananikasirishanga kabisa. Mpaka naamua kurevenge. Lakini unajua kurevenge mzungu ni rahisi kabisa. Ukitaka kurevenge mzungu ni rahisi. Chukua tu CD ya movie yote ya kizungu kama Jack Norris, eka kwa TV, alafu na relax hapa hivi na achana nao watu wangane tu kwa hiyo movie. Watu wangane, nikiona hawataki kutuangana nachukua remote na fast forward. Ndio wapigane haraka tumalizane na wao. Hiyo ndio simple revenge unaweza fanyia wazungu. Kama wangeoa manyanya zetu wote hapa tungekuwa wazungu. Hebu geukia mwenzako mwambie English. Geukia mwenzako mwambie English. Hadi nakulemea sahi. Yaani kizungu unaishi ni common mistakes peke yake. Tungekuwa wazungu si kupigwa na jua hapa, oh kumekauka. Ona venye kumekauka hata hakunyeshi. Kumekauka hadi hata sahi ukilewa hapa huwezi ambia mtu niko maji. Unamwambia tu nimewaka. Hawezi. Hadi watu waweka hata wameshindwa kueleza mvua imeenda wapi. Unajua nimekaa hivi nikafikiria labda package yetu ya mvua iliisha. Nafaa tuongee na Safaricom tufulize. Ikuje. Ama labda tulitumia mvua yetu ikaisha tu bila kujua. Mvua inaweza kuwa imeenda wapi? Sasa ama inaweza kuwa ilipesiwa na huduma namba. Kuna uwezekano. Unajua sasa huduma namba inanyesha kila mahali Kenya. Lakini hiyo ni venye iko na rainmakers. Baba na Uhuru. Mliwaona?
Mahali popote baba anapita saa hii kunanyesha tu huduma namba, huduma namba. Kwanza tangu apate hii handshake, baba amekuwa na mamlaka sana. In fact nimekuwa nikikaa hivi. Unajua sasa hii baba hababaishwi na chochote, ashikashikwi venye alikuwa anasumbuliwa, mpaka nikaanza kujisema sasa hii ndio time poa kabisa anafaa ajiapishe. Hakuna mtu anamsumbua. Ni ukweli. Juu sasa hii ako na uhuru wa kufanya kitu anataka. Hakuna kitu yenye hawezi fanya. Uliona wakiroji huduma namba na Uhuru? Ndio wanaenda kutest machines. Labda hata hizo machines hazikuwa zinafanya kazi hiyo time. Sasa hii nataka kuambia Uhuru na baba warudishe hizo vitu walipewa, wakapewa huduma namba juu walipewa huduma ya kwanza. Juu hakuna kitu walifanya hapo, lakini hebu pigieni Uhuru makofi, at least anafanya kazi ya corruption. No, pole, kazi ya kufight corruption. Si anajaribu? Si mpigie makofi. Si mnaona venye ako macho, anakuwaga macho kila time. Unacheka nini, si ni ukweli? Sasa hii huwezi iba serikali ya Uhuru, huwezi iba akiona, atakushika tu red-handed na macho. Ni ukweli. Sasa hii jaribu, uko hapa uko corrupt, jaribu. In fact nilikuwa nakaa hivi naona anaweza tumia hiyo kama advantage. Aamue sasa corruption tutai control na vitu nyingi. Tuamue hata tutakuwa na control na corruption na vitu kama traffic lights. Green unaambiwa go, enda uiba. Ikifika nini, hiyo ingerahisishia Uhuru kazi. Juu angekuwa anaenda tu anasimama kwa podium, alafu anafungua tu macho, corruption ina stop. Kitu rahisi kama hiyo. Hiyo wizi hiyo tunafaa tuikemee kabisa. Mpaka imefika mahali mimi nimeanza kutetea wale wezi wadogo wadogo, wale wa ngeta, wale wa kuiba nini. Nikisema ngeta watu wa nini tunaelewana. Ponda mali. Tuko pamoja. Bondeni ati oko mnanijua? Watu wa bondeni eh? Watu wa bondeni eh? Respect mwizi mdogo mwenye anaiba. Unajua mwizi mdogo hata anatumianga masomo kuiba. Mpaka by the time anamalizana na wewe anakuwa amekufunza lesson. Ushapigwa ngeta, ngeta imeshika esophagus lakini duodenum ndo inalia. Mpaka ukiangalia sura ya mwizi inakukumbusha biology paper 2. Amekushikilia hapo hivyo. Mpaka hiyo wizi inageuka exam timetable. Ukiangalia chini chemistry ushajititratia. Respect mwizi mdogo. Asanteni sana Nakuru.
Hey.
Tatizo manamba amvutai. Kama ni nyama amuwekai.
Go.
Unafanya ninabaki amzibai.
Adini. Kaa hapa.
All right, show your love.
Hebu kata.
Tonight we are dundai.
We ulikuwa leo hiyo rugby? Nani amekudanganya uanze kuwa fan wa rugby?
Hata golf na watch.
Wangapi hapa fan wa rugby?
Wote?
Nyi hamjui mtu yote wa rugby ku make it in life ni ngumu.
Kwa nini?
Imagine wanashukanga ball hivi, unang'ang'ana nayo, unakimbia, unapigwa makumbo, alafu ukienda kuekelea chini, referee anakuambia hiyo ni try tu.
Hujafunga.
Hujamaliza, una umeasa, utai make it lini?
Ni kutry you've not made it in life. Kuna watu watapata hiyo joke kesho asubuhi.
Imagine. Ati?
Kuna watu watapata hiyo joke asubuhi.
Ni take away.
It take away. Show love for MCA Tricky.
Hiyo